Sawa.
Ukimwona hapa.
Bana, tuko na Tina kama Tina, goma linaitwa Wenge, ndio ambao unaisikiza kwenye background kama kaka dawa, ni moja kati ya rekodi nzuri sana. Hii nyimbo imefanya studio.
Sawa.
Bana, tuko na Tina ndio ambao unaisikiza kwenye background kama kaka dawa, ni
Hii ngoma nimefanya
Okay.
moja kati ya rekodi sawa.
Ilikuwaje kukutana na producer?
Bana, tuko na Tina, ule ugumu wa mtoto wa kike
Unajua kuna studio gani?
Hii ngoma nimefanya
kukutana na maproducer kwa namna moja au nyingine, kuna wanasema kuna changamoto ambazo ule ugumu wa mtoto wa kike kukutana na
Okay. Ilikuwaje kukutana na producer? Unajua kuna unapitia. Wewe upande wako ilikuwaje?
Kwa upande wangu hakuna changamoto
maproducer. Okay. Wanasema kuna changamoto ambazo mnapitia.
Mm.
Wewe kukutana na ukaribu
Maproducer.
Kwa upande wangu hakuna changamoto
kufanya ngoma na huyo producer, labda connection ilitoka wapi mpaka ukaamua kusema da, mimi bana goma langu naenda kuliamsha na huyo karibu kufanya ngoma na huyo producer, labda connection ilitoka
Huyu producer.
Connection ilitoka kwa mama yangu mpaka kufika kwa huyu producer.
wapi mpaka naenda kuliamsha na huyo sawa, labda connection. Matarajio yako kwenye
Ilitoka wapi mpaka
Connection ilitoka kwa mama yangu mpaka kufika kwa huyu producer.
game, au sio bana? Matarajio yako kwenye game umeyaweka wapi? Una jicho lako linaangalia wapi? Matarajio yako kwenye game, au sio bana?
ili uweze kufanya vizuri kwenye huu muziki wa Bongo Flava?
Matarajio yako kwenye game
Mpaka kufika kwa huyu producer.
linaangalia wapi ili uweze ukaribu kufanya matarajio yako kwenye game
Kwenye muziki wa Bongo na wish yani kuwa mtu mkubwa muziki wa Bongo Flava yani na wish yani kuwa mtu
Matarajio yangu kwenye na nifanye kitu kizuri.
Okay.
mkubwa Bongo Flava na yani nifanye kitu kizuri.
Ni mwanamuziki gani unatamani kuja kukutana naye na ni kwa sababu gani anakuwa yeye? Okay. Ni mwanamuziki gani unatamani kuja kukutana naye na ni kwa sababu gani anakuwa yeye?
Umeniuliza hilo swali hadi nimehisi vizuri. Yani msanii ambaye na wish yani
Umeniuliza swali hadi nimehisi
Ni kwa sababu gani anakuwa yeye?
kuwa naye yani Marioo.
Kuwa naye au kufanya naye kazi?
Yani hapo sasa yani wewe ndo ujiulize hapo.
na wish yani kuwa naye yani Marioo.
Kuwa naye au okay.
Nimekwambia kuwa naye yani kivipi sasa yani wewe ndo ujiulize.
Ndio niambie, kuwa naye au
Mimi siwezi kukwambia ni siku ni yani hata nikimuona hapa sasa hivi
Nimekwambia kuwa naye yani kivipi?
ndio niambie.
hapo ndo labda mimi siwezi kukwambia ni siku ni
Unaweza ukagundua ni kwa sababu gani nimekwambia hivyo.
Okay.
yani hata nikimuona hapa.
Marioo kwa upande wako ni mwanamuziki ambaye unamchukuliaje wewe?
Marioo ni msanii ambaye yani kwanza yani namchukulia ni mtu ambaye yupo simple, ni mtu anayefanya vizuri, yani hivyo.
Kilichokuvutia kwa Marioo ni mziki wake au ni muonekano wake?
Yani kilichonivutia kwa Marioo ni kila kitu.
Kwa hiyo kutana na Marioo nini yani ile?
Yani nikikutana na Marioo yani.
Hapana, noma sana dada anafunguka kwenye DSM Flavor kwamba akikutana na Marioo chochote kinaweza kutokea au vibana, lakini kikubwa anasema kwamba anapenda sana game anaifanya mwanamuziki Marioo. Marioo ni mwanamuziki mkubwa sana na anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Tunaona muziki wake ukienda international na vitu kama hivyo, au sio? Lakini pia tuko na Kichogo yuko ndani ya mjengo. Mambo vipi?
Poa poa bro, inakuwaje?
Mzuka, umemsikia dada?
Kama yeah, nimesikia.
Dada anataka ana wish kukutana na Marioo, lakini kinachotokea kitakujulikana hapo hapo.
Anataka kuwa na yeah, anataka kuwa na Marioo sasa sijajua kutana naye kitatokea nini.
Yeah.
Yeah.
Hebu niambie Mnyamwezi, au sio bana, umejipangaje kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Da, mimi nimejipanga fresh bro.
Aha.
Yeah.
Harakati zinaendaje na mwanzo wa wewe kuingia kwenye game ni nini kilikuwa?
Yeah.
Ulidhani watu walidhani kwamba tangia mwanzo una kipaji au tu ukabahatisha? Kwa sababu watu wengi wanafanya ngoma siku hizi, kila nyumba moja baada ya nyumba tano msanii.
Msanii, yeah. Hapana, mimi kuingia kwenye game toka nikiwa mdogo, napenda sana muziki.
Ndio.
Ya toka nikiwa shuleni nilikuwa naimba sana. Kwa hiyo na maana baada kuna jamaa mmoja ambaye nimekuja kukutanishwa pa kwenda kurekodi, alikuwepo mtaani kwangu, nilikuwa napiga piga mazoezi. Akaniambia, dogo, mbona kama una kitu, kwa nini sikupeleke sehemu fulani ukarekodi? Ya ndo kama amenipeleka studio, nimeenda nikafanya ngoma.
Hivi nikikupa swali la kizushi utalijibu kwa kizushi zushi hivi?
Ya najibu.
Kwa mfano pale WCB umesainiwa, yani uko kwenye lebo ya WCB, au sio bana?
Ya.
Unatamani kuwa Zuchu au unatamani kuwa Queen Darleen?
Ah, kwanza yani kwamba hivi unajua sasa hivi kila mtu amekariri kwamba nikienda WCB ndo natoboa. Hapana, wakati level zipo kibao, yani unaweza ukajibrand wewe mwenyewe ukafanya mziki na ukatoboa, sio mpaka kupitia WCB, kwa sababu ukisema hivyo WCB kuna watu ambao kabla hajaja WCB lakini walitoboa. Yeah.
Kwa hiyo utamani kuwa Zuchu wala kuwa
Samani kwa Zuchu au kwa Dalila.
basi kuwa hata Mbosso.
Hapana, kisogo tabaki kisogo na Mbosso, nikiwa Mbosso yeye atakuwa nani?
Sawa. Kwa hiyo unaamini kwamba ndoto zako sio lazima uwe WCB ndio unaweza ukatoboa.
Yeah.
Ndoto zako zinawaza wapi?
Yaani mimi ndoto zangu kwamba yani ni kufanya mziki mzuri kusudi unajua unaweza ukawa WCB alafu ukafanya mziki mbovu pia usisikike. Na maana kikubwa ni kustruggle tu kwenye game na kukaza kwamba vipi hizi njia, labda kwamba kwenda WCB ni ile njia ambayo unaweza ukafuata kwamba da, nikiona Mbosso, nikimuona Lavalava, nikimuona mtu kama Rayvanny alikuwa kipindi alikuwa Tip Top Connection pale, na maana alipopata upenyo wa kwenda WCB ndio maana mambo yake yakanyoka. Pia kwenda sehemu fulani alafu ukatoboa ni kulingana na bahati ya mtu. Unaweza ukalalia kwa mfano Gabi, wewe hapa hivi jinsi ulivyo na mimi ning'ang'ane niwe kama wewe hivyo, haiwezekani. Na maana itatakiwa nipambane kwa njia yangu ambao Nitawakilisha vipi? Nitajiwakilisha mimi kama mimi. Siwezi kuforce nikawa Gabi kama wewe.
Na bana jamaa amejipambanua kinoma noma hapo na anaongea na uhakika, ana confidence za kutosha. Hii hapa ni DSM Flavor na bado tunapiga mastori na washikaji kibao. Sasa bana, mwanangu jitambulishe naye unaitwa nani afu tuambie uingiaji wako kwenye game, michakato gani ulikutana nayo ambayo ilikuvunja moyo na vitu kama hivyo, lakini ukasema nakomaa au sema na hii game ni ya kwetu wote, lazima tupige kwenye hilo tabu ambao wengine wamepita. Au sema tuambie hapa leo.
Yes, my nigga. Ah, jina langu ni Poison Boy. Yeah, that's my name. Na ndio jina langu ambalo naitumia katika career ya muziki.
Ah.
Unajua bwana, unapozungumzia changamoto, kila unachokifanya lazima kiwe na changamoto, unajua. So, yani about music, muziki ujue muziki una changamoto nyingi sana. Especially sisi ambao tunatoka katika familia za watoto wa mantilie, unajua. Sio watoto wa mantilie tunapitia vitu vingi sana.
Okay.
Ambapo unakuta labda changamoto ya kifedha, kupata session za studio, unajua, za kufanya kazi, unajua. Kwa hiyo the way tulipotoka kule chini na mpaka labda unavyoniona nafika hapa global, sio kwamba kitu ambacho ni chepesi, nime struggle and nime struggle sana, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo end of the day kwamba changamoto ni kibao sasa kifinancial, unajua. Issue ya kifinancial ni changamoto sana, afu issue ya connection pia ni changamoto, kwa sababu the way sasa hivi unavyojua maisha sasa hivi, unajua, yani kufika somewhere hauwezi kufika kichwa kichwa, lazima kwamba uwe na watu ambao wana connect, uwe na watu ambao wanajua kwamba unafanya nini, unajua.
Okay.
So hizo zote connections zitakupata pindi ambapo utakuwa na muziki mzuri pia.
Okay. Wewe una mziki mzuri?
Mtu anaweza. Yeah, I believe that's why na struggle na ndio maana niko hapa. Kitendo mpaka cha kuikubali kazi yangu inamaanisha kwamba ni muziki mzuri, kwa sababu mimi naamini sana sikio lako ni sikio kubwa sana hapa duniani.
Okay.
Yeah, that's
Sawa, mimi nataka ni uwaaminishe sasa wale ambao wanakusikiliza kwa flow moja kali ambao unapita nayo hapo akapela tu hapo nione kweli mziki wako mkali. Karibu.
yes. Yeah. Money from the moon. Yeah, Poison Boy. Yeah. Let's go. Yeah. Kila paki kucha na waza wapi tapata space nikamilishe future, lakini sio kwa kutafuta case. Napambana mengine yote gada ta blaze pete ndio tafanya onekane kuona baby face. Mziki mzuri ndio utafanya mimi ni trendy. Sawa tuna party lakini sio kila candy. Shit siwezi waza na waza mziki ustendi, usipokasa utakasa upuzi wako weka peni. Yeah, so na niko hapa but I have two penny napambana ngoma zangu zifika the Ukraine. I'm a chain chain my chain chain shingoni ndo nafanya wajikuta na deserve kwa madoni. Mimi na maintain heshima yangu Amazon na ndo maana nakupita na tabole kwa mgongoni. Only God ndo anajua milini takuwa boss, nachojua tu kufeta legend tifo mikosi na nguo na kyolotos sinjoi bila kuforce, so lazima tu nishinde tasheni hata kwa close I can feel only God. Respect my mama and daddy. Woo, kila nachofanya siku hizi kwao ni studies so wapeni habari ziwambie watakao ninua mimi ni fast and the bloodies nachopambania nigga.
Basi utatukomesha sana mzee. Bana, umemsikia mwanangu anapita hapo, usema anakapita akapela wa verse moja kali kinoma noma.
Yeah.
Hebu mjibu na chochote kile ambacho unacho wewe kichogo. Sogea hapo wenzetu. Hii hapa mic nimezima. Hebu mjibu nione. Yaliyomo yapo.
Yeah. Yeah. Okay. Tumeanza kwa kupendana usiku, kuchati sana mixer, kunogeshana kimawazo tukajengana. Hadithi kwa hadisiano utani mwingi na kamba, ukapa tutochana, kesho umenipata mchumba ila ghafla umechange, sijajua tatizo nini. Kileleni sulifika kapiere mawinguni, tabia yako inaniadhibu tofauti na zamani. Meseji haujibu na maanisha hauzione swear. Umenipa tabu na umenishusha samani, unavyodate na vibabu. Umeniona haya once sikuona pesa ndo chanzo ya kukizi mahitaji. Umechanganywa na vigogo kwa kuniona mzugaji, labda siyajui mapenzi. Hapana, mbona pambe we ni konda, shusha mbezi, sitopita kwa mpalange. Achibaki story na maumivu kama lichi.
Basi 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 ndio tukomeshe.
Oh, maniga, maniga.
Bana, noma sana DSM Flavor kama kawa ndio bwana, endelea kusound kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ambao unatusikiliza popote pale, nasema asante sana kwa kuendelea kuichagua Plus 255 Global Radio na ni noma na nusu kama kawa. Tina, umewasikia wa jamaa au vipi eh? Umewasikia? Ongeza sauti bana tukusikie bana. Mbona wao wamechangamka wewe bado?
Nimewasikia
Umewasikia vizuri?
vizuri.
Hebu chukua hiyo kadi nyekundu, hebu shika hiyo kadi nyekundu. Mpe hiyo kadi dada. Mpe hiyo kadi. Hiyo kadi kazi yako ni moja tu Tina, au sio bana? Kati ya washikaji wawili umewasikia. Au sio bana? Aliyefanya vizuri unaachana naye. Aliyofanya vibaya, yani kwa kweli uliosikia kwamba akafanya lakini hajakuridhisha, muonyeshe kadi nyekundu hapo. Twenzetu, wewe ndio referee, muonyeshe kadi nyekundu, mwambie huyu kadi nyekundu. Na bana, kwa kichogo kala kadi nyekundu, au sio bana? Sasa Tina unatakiwa utuambie kwa nini umempa kichogo kadi nyekundu. Muonyeshe kadi nyekundu. Usimwogope bwana, wewe umesikia bana. Niambie sababu za wewe kumpa huyo jamaa kadi nyekundu hapo. Tuambie.
Sababu za kumpa huyu kadi nyekundu, Yaani alivyoimba sijamuelewa, yaani mashairi yake.
Yep. Hujamuelewa kabisa yani.
Yaani sijamuelewa.
Mwambie ehe.
Sijamuelewa na akaze buti na imani atafika huko anaponanilia,
Lakini kwa leo yani Tina hujamuelewa.
kweli yani sijamuelewa.
Sawa. Na huyu ambaye hujampa kadi nyekundu nini umeelewa kutoka kwake?
Huyu nimeelewa, yani japo nimesahau kaimba nini, ila nimesikia vizuri mashairi yake kayapanga vizuri, yani hata kama akiwa anaimba mtu unaelewa kaimba, yani katoka hapa kaingia hapa kaingia hapa kaingia hapa.
Sawa. Kichogo, tuambie umeikubali hiyo kadi nyekundu au unataka tu revenge au sema?
Ah, hapana, unajua nini? Kwanza mwanzo amekwambiaje? Anakuambia nampenda Marioo. Labda hapa ningeimba haya nadhani asingenipa kadi nyekundu. Labda kampenda Marioo, alafu mimi nyimbo nilivyosema kwanza nimemface yeye. Kwa sababu nimesema tumeanza kwa kupendana usiku kuchat sana, sasa kunogeshana. Yaani kwamba yani ni dem fulani ambaye nimekutana naye, yani tukapendana ile.
Yep.
Alafu mwisho siku nikaona mbona mambo yako yanaenda vipi? Mimi nikonda wewe nikonda nishushe Mbezi sitopita wapi kwa Mpalange. Labda yeah.
Buza hiyo au sema? Noma sana. Mwanangu sasa mimi nataka nijue kitu kimoja.
Yes.
Kadi imekwenda kwa Kichogo, au sema?
Yeah, maneno.
Wewe upande wako umepokeaje kadi kupewa Kichogo afu umekaushiwa au mtoto kaona lemba nini?
Hamna, unajua mtoto kashasema kabisa anamkubali Marioo. Kwa hiyo hawezi dada na lemba.
Kwa hiyo lazima angalie soga Marioo.
Yeah.
Marioo si anafugaga vilemba.
No, maneno.
Ah, Marioo Mnyamwezi ujue.
Unajua nini?
Unapozungumzia Marioo ujue Mnyamwezi anakula kodi kweli zilizokwenda.
Unajua?
Kwa hiyo milemba ni inahusika au sema?
Yeah. Yes.
Au koti.
Ah. No, hichi ni kitu cha kawaida.
Au hizi dimples ambazo unazo nini?
Sema.
Maana mtoto kama anakutreku nini kwa jicho jingine ujue. Sawa. Sasa tuimbe ngoma hii. Ngoma lako hilo hapo nataka tukusikie ukiimba sasa. Twenzetu bana.
Oh, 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 ah. Nakupa madiko diko udambue baba, umenigusa kunako, yani umenikaba.
Bado sijaona uchangamfu hapo. Woo!
Talaka kwetu ni mwiko, ilo utambue baba. Tuishi kwenye maandiko, yani mama na baba. Haina wenge, haina wenge, haina wenge, haina wenge, haina wenge,
Haina wenge.
haina wenge, haina wenge, haina wenge, haina wenge, haina wenge.
Yes sir. Wapi mama meneja? Mama yake na Tina.
Wendo wangu baba, umenishika baba, umenigusa ah, ah, umenioa.
Woo!
Wendo wangu baba, umenishika baba, umenigusa ah, ah, umenioa.
Yes, yes sir. Woo! Yes sir.
Usiku ukifika uwe take over, tuingie chocho boda kwa boda, sitochoka kukalia kigoda baba.
Ndio natukomesha. Hapana, tuambie neno lako la mwisho Tina, kama Tina anakuonaje, anakupataje kwenye mitandao, unataka kuangalia kazi zako na vitu kama hivyo. Unapatikanaje ni kifupi?
Kiufupi mimi napatikana YouTube pale ukiandika Tina, kwa ukiandika Wenge, ukiandika Nidekeze utaona kazi zangu. Mimi na kazi mbili ambazo nimeziachia.
Ndio.
Mbali na YouTube mimi natumia Instagram. Instagram natumia Tina Official 9. Pale utanikuta kuna namba nimeandika, kwa utanipata kwa hiyo.
Asante bana. Asante sana kwa kushiriki, asante sana kwa kuwepo hapa. Karibu tena siku nyingine. Au bana?
Asante.
Asante bana, time yako imekata Tina. Au si bana, sisi tunaendelea na yetu kama kawa kama dawa kama dawa kama kawa hizi haina noma. Siku nyingine tutaonana, tutapiga mastori mengi sana. Bana, tumerudi tena usio bana, kama kawa kama dawa kama dawa kama kawa. Na nimezuka kina mara kutoka kusikiza ngoma ya kwake mwanadada anaitwa Tina, moja kati ya ngoma kali inaitwa Wenge, na tunaendelea mbele kama kawa kama dawa hizi naga shigidi. Bana, G kama G yuko ndani ya nyumba anaitwa George. Au sio bana, niaje niaje mwanangu, ni vipi?
Yeah. Kama kaa, kama kaa.
Mzuka sana.
Mzuka kizazi sana.
Kama kawa au vipi eh?
Yeah.
Mzuka sana. Bana, mdogo wangu, hebu vaa hiyo earphone ya kutuambia unaitwa nani, au sio bana? Vaa hiyo earphone ya kutuambia unaitwa nani, twenzetu sana. Mambo vipi?
Kama kawa.
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Uko fresh za utokako au vipi eh?
Ah, tupo fresh. Ah, uzuri tu. Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Ah,
Kwa jina naitwa Ramsey Flavour na ni msanii wa Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Connection ya kuanza kufanya mangoma kwenye mastudio ilianzaje anzaje? Umri wako naona bado kama ni mdogo hivi.
Amna, iko kilikuwa kama kipaji changu tu.
Ah.
Si unajua. Ilikuwa nafanya video cover hizi za kawaida. Kwa hiyo nikapata manager akanisupport, akaniambia dogo na kitu.
Wewe unapita sana cover.
Ilikuwa zamani ndio maana nikasema nilikuwa nafanya video cover. Ilikuwa zamani.
Okay. Kwa hiyo unaweza kutupitia kapela moja nyimbo yoyote ya mtu ukafanya kama cover hapo ulipo.
Kwa hiyo yeah.
Hebu tuende zetu tukusikie kwanza, ndio tutaanzia humo.
Kwako tena sitamani, nilishajua nilivaba, huna jipya, kurudi haiwezekani, nishalioga janaba, nikajisafisha.
Woo!
Oh, maradhi yangu yamepata muuguzi, Mola wangu amenivusha viunzi. Epole mwenzangu, unokesha kwa waganguzi, nishapata wangu anojua nogesha chuzi. Yeah.
Haina noma. Na bana ni mwana mdogo ambaye anafanya cover na ana uwezo wa kufanya mangoma kibao, na ngoma yake ambayo tumetambulisha siku ya leo na imekuwa mizuka kinoma noma. Bwana tuambie sasa, usema bana, wewe unaiona wapi game yako?
Game yangu unaona bado ya chini sana.
Unaona chini sana.
Yeah.
Kwa nini unataka kwenda juu au unataka kubaki hapo ambapo upo?
Amna, nataka niende juu zaidi. Si unajua mboa mtu panda mti uje kuvuna matunda.
Au vipi?
Yeah.
Unatumia mbinu gani sasa kuweza kupanda hiyo miti ili uweze kuja kuvuna hayo matunda?
Kikubwa ni juhudi zangu mwenyewe, na kama jina langu kusema Ramsey Flavour, nyimbo zangu zina ladha na mtu yote ambaye anakisikiliza yani lazima arudi mara mbili mbili.
Kuzisikiliza.
Yeah.
Na unajua, hebu mpige swali moja huyu jamaa.
Yeah, Ramsey Flavour, nilikuwa na swali kwako mshikaji wangu. Yeah, apart from music, kuna issue gani unajishughulisha nayo hapa Bongo yani? Issue gani apart from music, issue gani unajishughulisha nayo bro?
Kwa issue
Yeah, unafanya muziki kama muziki.
Yeah.
Yeah.
Anafanya mziki kama mziki au vipi?
Yeah.
Sawa. Na bwana mwanangu hapo nilipokea kadi nyekundu.
Yes, my G.
Mwanetu kichogo nini akala kadi nyekundu umeme nini ukamhusu nini akakaa benchi au vipi bana?
Yep.
Hebu wewe sasa itumie hiyo kadi nyekundu katika wale mastaa ambao wapo kwenye game unadhani kwamba amebahatisha, hebu mlipue ile kadi nyekundu afu tuone imekaa kunani. Karibu.
Oh. Nanyosha kadi nyekundu kwa mtu mmoja ambaye anajiita au tunamuita Young Lunya YL.
Anajiita.
Young Lunya YL.
Ionyeshe kadi nyekundu kwenye kamera hapo.
Ujue
Muonyeshe kwanza, mwambie kabisa unampa kadi nyekundu.
mwanangu Lunya. Nimesikia kadi nyekundu hii bana. Oh, ni kwa ajili yako mwanangu Lunya. Ujue najua ni Mnyamwezi ndio maana anajitambuzi, unajua all the time anakula majani, unajua.
Lunya unajua Mnyamwezi bwana.
So, unajua mimi nampa kadi nyekundu kwa sababu gani?
Ndio tuambie.
Lunya ni msanii fulani ambaye anajua ni mnyama sana, unajua. Ana flow kali, anafanya vitu vikali, that's why hapo alipo ni step kubwa sana. Lakini kuna sehemu ambapo anazingua, unajua. Yeah, kama yeye si hatukatai kwamba muziki wa hip hop unaruhusu kwamba tuvimbe, tufanye nini, unajua tuball, tufanye nini. Lakini ukizingatia Lunya kuna interview yake moja nilisikia anamkandia mwanangu Conboi sana. Unajua anaongea vitu shit kuhusu Conboi. Mimi Conboi ni mwanangu. Unajua kwa hiyo sikuwa namuongelea shit Conboi. Sasa kama yeye kapata nafasi ya kufanya muziki, safanye muziki wake. Kama Conboi anajitenga, si amwache afanye muziki wake. Kwa sababu hii safari ya music ni kila mtu ana bahati yake na ni kila mtu ana upepo wake, unajua. Kwa hiyo unapoenda media, unapomkandia mwenzio unatengeneza mazingira gani? Unajua? Kwa hiyo siku anaenda anamuita kwamba Conboi anaenda kwa waganga kwa nini, unajua? That's not good bro.
Oh.
Unaona? Kwa the end of the day hiyo ni mieusho, unajua. Sawa tukatae na muziki mzuri anafanya vizuri, lakini hawezi kumletea msanii mwenzio mieusho kama ile. Unajua? Sababu Conboi naamini kwamba ni mtu ambaye anajua kinoma. Unajua anajua kinoma, sema tu bado upepo wake hujavuma. Siku kivuma bro, upepo wa Conboi wewe mwenyewe utaniambia hapa Bongo.
Sawa. Kwa leo umeme mwekundu umekwenda kwa mtu mzima Young Lunya, au sio bana?
Yeah.
Bana Lunya Jamaa kaonyesha bwana kadi nyekundu kwako, au sio bana?
Mnyama sana maisha.
Jitafakari mara mbili mara tatu. Amesema kile ambacho kimekerwa, unachomkera jamaa kwa maneno ya kumsema Conboi kwa mujibu wake, au bana, kwa neno moja au nyingine. Sawa. Sisi tumepokea na Lunya ataiona hiyo kadi, au bana, tutajua Lunya ataijibuje. Tuhuma ambayo umempa ni kubwa nzito, au sio bana? Kama kawa kama dawa.
Yeah, sure.
Mwanangu, neno lako la kumalizia, mtu Taja kwenye mtandao ngoma mimi namalizana nayo. Time imekata, kipindi cha mapito ndio nataka kufuata. Au sio bana? Tuambie neno lako la kumalizia na jinsi ambavyo unapatikana kwenye mitandao labda.
Neno langu la kumalizia ni kwamba siku zote kazi nzuri waga ni inajizungumza yenyewe na inajipeleka mjini yenyewe. That's why nilivyofanya ngoma nikamtumia 16 akafanya vizuri. Alafu bahati nzuri zaidi mwanangu Bobo pia, Bobo Medit, akaenda akaifanyia unyama zaidi.
Sawa, mtu anakupataje kwenye mtandao?
Unajua? So mtu ana kama Poison Boy TZ. Ukiingia Instagram yangu, ukiingia YouTube, ukiingia even Facebook, even where. Yaani hivyo. Kwa unaweza kunipata hivyo, that's all.
Sawa. Mwanangu unapatikanaje?
YouTube channel yangu napatikana kwa jina Ramsey Flavour na
YouTube channel au vipi eh?
Instagram napatikana kwa Ramsey Flavour hivyo hivyo, Facebook napatikana kwa Ramsey Flavour. Afu niko naomba mashabiki wa support kazi zangu ili waendelee kupata kazi mpya zaidi. Wasisahau kusubscribe. Yeah.
Sawa. Mwanatu G unapatikanaje kwenye Insta labda?
Yeah. Yeah, Instagram yangu natumia Asap Coco. Yeah, ukiingia YouTube pia unanipata kwa Asap Coco na jina nalotumia mimi Asap Coco the Big Vocal ama Mr. Oye.
Yapa. Umetisha kuna maana. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Unaweza kunifuata kwenye kurasa yangu ya Instagram sasa hivi naitwa Gabi_Mtanzania255, inakuwa mzuka sana. Ni GABBY_Mtanzania, alafu unaweka 255, unakuwa umetisha kinoma na manifollow Instagram hapo, tuende tukafanye mambo mengi. Zami Bebe na kipindi cha mapito kinafuata, lakini pia shout nyingi sana kwa wanangu ambao wako nyuma ya kamera. Umetisha sana Salehe Paula au na mwanetu wa nguvu. Huyu ni Msomali mpya naye katisha sana mwanangu. Au bana, big up to you. Kazi nzuri hii hapa Believe ya mwanetu na tunamalizana nayo.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.